Ulikuwa upati choo kwa siku ngapi?
Nilipata siku 3, siku 5.
Siku 5 upati choo.
Afu nilikuwa nakosa hamu ya kula. Nisipopata choo, tumbo linakuwa muda wote limejaa. Asili.
Kwa hiyo upati choo, upati hamu ya kula. Hiyo hali ilikuwa inaenda kwa muda gani?
Kuna vidawa fulani hivi naendaga hospitali wakaniambia niwe na meza. Nilikuwa nikimeza ndo napata choo.
Bila kutumia dawa upati choo.
Unapata wengine walikuwa wananishauri nile mapapai mapapai, tuna matunda mengi. Sasa muda mwingine unakuta hela ya kununua matunda huna. Unakula labda leo kesho kesho kutwa. Ila nikila matunda napata mara moja labda.
Yaani kwa hiyo kila matunda unapata choo mara moja.
Napata mara moja lakini inakuwa ni ngumu.
Choo kinakuwa kigumu sana. Kwa hiyo vitu vingapi hasa vilikuwa vinakutatiza? Tumepata viwili, choo unaweza ukakata wiki, hamu ya kula ukawa ule.
Hiyo hamu ya kula unakuta tumbo lilikuwa linakuwa limejaa afu nanenepa. Sababu huendi chooni. Mpaka ikafikia sasa nilikuwa sili nakula mara moja labda.
Kingine kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Hakuna kingine cha kunisumbua zaidi ya choo tu.
Uligundulika hospitali gani kama una changamoto hii?
Nilienda tu kupima mimi mwenyewe maabara hizi za ndogo ndogo hizi.
Wapi huko huko Temeke?
Kipindi nilikuwa Mwanza.
Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Buhongwa.
Ya?
Buhongwa.
Buhongwa. Buhongwa ni pale pale mjini au ni nje ya mji kidogo?
Ni nje ya mji kidogo, so karibu na mjini.
Karibu na mjini. Sababu ipi ilifanya ukapime?
Hamna sababu yoyote. Niliamua tu mimi mwenyewe. Yaani kama usiku vile nilalaga nikaota ndoto nikaamka kwenda kupima.
Kwa ulishawishiwa na ndoto. Ndoto gani uliota?
Niliota nimeenda kupima nikakutwa na HIV. Nikaanza kumlilia dokta alionipima. Dokta akaanza kunifokea. Nikaamka nikasema hii ndoto hamna. Ndio nikaenda nikakuta.
Kwa ndoto zako zote unazoziota zinakuwa
Mara nyingi.
mara nyingi. Ndoto gani nyingine uliota ikawa?
Na nimepata mimba. Nimebeba mtoto. Nikawa nawaza mtoto wa nani? Kumbe nilikuwa na mimba tayari.
Ukaenda kupima ukakuta ni mjamzito. Kwa huko Dar es Salaam sasa au na kwa muda mfupi unarudi zako Mwanza
Niko Dar es Salaam sasa.
au mia mia sasa hivi Dar es Salaam. Baba mtoto yuko Mwanza.
Yeye aliendaga nchi za nje huko.
Kutafuta maisha huko. Lakini anakutafuta.
Bwana, yaani labda basi. Toka aliendaga huko mawasiliano sio ilikuwa nikimpigia simu zinakata. Sasa sijui alipata changamoto gani kwenye mawasiliano.
Kwa hiyo unajihudumia mwenyewe.
Najihudumia mwenyewe.
Okay. Kingine kipi unaweza ukaniambia, unataka kuniambia?
Tumia afu kunywa na vidonge hivi vya antibiotic vinaleta madhara.
Kwa sababu gani nakula vidonge?
Kwanza na homa, ni mafua imenikaa alafu koromeo linaniwasha.
Haina shida. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa?
Sijatumia.
Anasema hizi tulizokupa sisi
14.
Siku 14. Siku 14 unaizungumziaje?
Si wiki 2.
Unaizungumziaje siku 14?
Silianza Jumatano ile iliyopita. Nikaja nikakunywa Jumatano alafu nikaja Jumatano hii hapa. Nihesabu siku saba saba.
Sawa. Kitu gani umeona ndani ya siku 14?
Na sijaona shida haipo, kwa nimepata urahisi wa choo basi na kukojoa kwa rahisi.
Kwa hiyo kati ya vitu vilikuwa vinakusumbua umepata urahisi wa choo.
Maana mimi nilikuwa ugonjwa kwamba eti sio toka nipate sije kusumbuliwa tatizo lolote, nilikuwa niko normal tu. Nilikuwa sisumbulii si malaria basi. Na hata nienda kupima nilikuwa sio kwamba ulikuwa umeshaniathiri sana. Nilikuwa kawaida tu.
Umekuathiri kidogo.
Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa umeshaniathiri kwamba unaweza mtu akikuona akajua una dalili.
Kwa shida yako kubwa ilikuwa ni choo, na choo umeanza kupata kwa mujibu wa kauli yako.
Na kwa sababu ya kunywa maji nadhani.
Kwa mafanikio yame.
Maana hata hospitali huwa nikienda kunywa maji mengi, mengi, ukinywa maji kama hiyo wiki, wiki inayofuata unaanza tena kuzembea. Kwa naona huu mfumo inabidi niwe nauendeleza, maana unanisaidia.
Ushauri wangu mimi kwa mujibu wa picha hichi kipimo, ungetumia dawa mara moja
Kivipi?
asubuhi tu.